Kuzo ndugu yangu, Kuzo, ulikuwa wapi ndugu yangu? Nakwambia kaja yule sijui anaitwa, ameniambia anaitwa nani sijui. Yaani msichana na kimbelembele huyo, kabeduka beduka kama kitu gani. Kaanza kusema oh, Kuzo wewe
Unajua unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Nani ameolewa? Nani mchawi? Huyo unayemwongelea unamjua vizuri? Mama yake Ana ni mchawi? Hebu niambie, ni nani huyo aliyekuja hapa nyumbani na kusema maneno ya uongo? Nataka kumjua, kwa sababu haya maneno ambayo anayaleta sio maneno mazuri hata kidogo. Anawezaje kumsingizia mtu kitu kikubwa namna hiyo? Anaelewa kuhusiana na uchawi eh? Hebu nieleze, huyo msichana yukoje? Yukoje? Ama ni nani huyo aliyekuja?
Kuzo, kwani mimi ninanongwa? Umbea nakupa Kuzo. Huyo msichana aliyekuja hapa ndugu yangu ungemuona. Eh? Kwanza kaweka wigi utasema katani zilizoanguka anguka. Huyo dada atakuwa nakupenda. Ni mdada hivi. Kwanza kisura chake kimekaa utasema vile kapata pugumu kama kitu gani. Vile kisura chake kimekaa, yaani muda wote kama anataka kulia. Kaja na hasira kama kitu gani. Mimi nashangaa. Mtu kama anataka kuwaloga. Yeye kwani kinamuuma nini? Ndugu ya familia au mkombozi wa familia au katumwa jemedari? Au ndo tuseme sasa yeye Yohana Mbatizaji kaja kutubatiza ili we tusiweze basi kulogwa.
Huyo unayeniambia atakuwa ni nani? Kwa sababu unavyonieleza ni ngumu sana mimi kuweza kujua ni nani. Hebu unaweza ukanichorea mchoro nikaweza kujua, ama uliweza basi hata kumuuliza jina akaweza kukuambia kwamba ni nani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuongea upuuzi wa namna hii. Ni ngumu sana kuweza kuongea upuuzi wa namna hii. Mama yake Ana ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajitambua, ni mama wa makamu ambaye anaelewa ni kitu gani anachotakiwa kukifanya.
Kuzo, mbona mimi nakuelewa? Kuzo, unafikiri sikuelewi? Nakuelewa baba, lakini tatizo ni huyu kinyanyembe aliyekuja kasema eti anawajua.
Na wewe sasa ulivyokuwa na maneno haya, kama ni ndugu yake Ana nishamjua.
Afadhali Kuzo wangu umemjua, maanake yule unaonekana mchawi na hawapendi kabisa hata mkikaa karibu. Mimi napenda bwana, napenda ndo mambo mazuri. Nani asiyependa mambo mazuri? Ana na Kuzo karibu. Alelelelele. Nianze kupiga vigelegele.
Hebu acha uenda wazimu wako.
Kuzo, nilitaka nisahau. Unajua Kuzo mwenzako nimepata kazi. Bado kidogo tu nakuwa meneja wa baa na miliki baa.
Kazi ya baa Hana? Mohana, kazi ya baa ndo ambao umechagua?
Ndio Kuzo. Sasa mimi nitafanya nini Kuzo? Unavyoniona mimi kama eka eka. Kuzo, hiyo kazi ndio inanifaa. Yaani kupigizana kelele na wateja raha kama nini? Yaani unamwona mteja kalewa, anakutolea macho na wewe unatoa ya kwako.
Wewe ni mtu mzima na hayo ndo maisha ambayo umechagua. Mimi sijui niseme nini. Haya.
Mama, nini tena jamani? Kwani nimekosa nini jamani?
Wewe ni mtoto mwema, si ndivyo?
Mama, umenichakaza mashavu yangu kwa kunipiga vibao. Nimefanya nini mama? Mbona kila kitu kwangu mimi nikifanya sasa hivi huwa unanifanyia vituko vya rajali? Ni kwani nimekosa nini mama? Si uniambie tu, kwani mpaka unipige? Mama, ni kitu gani hicho kilichokufanya mpaka ukanyanyua mikono yako na kunipiga vibao mfululizo?
Yaani kabisa unasubutu kuongea, unasubutu kufungua mdomo wako wakati baba yako mkubwa alikuwa analipa pesa ili uweze kusoma, japo hata ungeweza kutubadilishia maisha. Hebu angalia maisha tunayoishi. Ina maana wewe unafurahi haya maisha tunayoishi? Ina maana wewe unafurahia kabisa tunavyoteseka? Eti nikuulize we Emily, unafikiri wewe ni hivi? Emily, nikuulize tu, wewe ni mtu wa aina gani? Umepewa msaada, kumbe hata chuo chenyewe ulichofukuzwa kitambo kabisa.
Mama, ni nani amesema hayo kwamba nimefukuzwa chuo? Mama.
Kuongea yenyewe maneno, kuongea, kutamka yanakushinda kwa jinsi ambavyo ulivyofedheheka. Hivi wakati nilipokuwa naongea na wewe, ina maana wewe masikio yako ulikuwa umeweka wapi? Ni sehemu moja inatoka inatokea sehemu nyingine. Emily, wewe ni mwanangu, inabidi kwa wakati mwingine uweze kuwa unafikiria. Haya sasa umeshafukuzwa chuo, baba yako mkubwa anajua. Hebu niambie, ni nini kinachoendelea katika maisha yako? Ni nini kinachoendelea? Yaani utatembeza hayo makalio huko barabarani mpaka uchoke.
Kiukweli mama, kuna mitihani ambayo iliniwia vigumu sana. Niliogopa kuweza kukuambia, na ndio maana Niliamua kuendelea kutafuta kazi kimya kimya bila kuweza kukuambia. Nilikuwa sitaki kuweza kukukatisha tamaa mama. Nilikuwa sitaki kuweza kufanya ukajisikia kama mtu ambaye au kunilea vizuri. Mama, mimi nataka kusoma, lakini masomo ni magumu, yamenitupa mkono.
Sasa nisikilize nikwambie, yamekutupa mkono, mkono umetupwa na upatikani mahali pa kupatikanika. Utauza nyanya, utauza vitunguu, utafanya chochote unachokitaka, ili mradi huku nyumbani sitaki kuona mtu anayekaa bure. Huwezi kula kwa jasho langu wakati nilikuwa nategemea uweze kunitoa katika hizi shida. Emily, kuanzia sasa hivi mama yako nitakuwa ni mbogo, sio yule Amia uliyemzoea.
Sitaki kuona kile kibwiru hapa, sitaki kukaona hata dakika moja. Mtoto mchawi sana yule. Atakapofika mwambie nimemfuta kazi. Sitaki kumuona, anataka kuniletea balaa mimi. Yaani anagombana na mwanamke wangu, anawezaje kufanya vitu kama hivyo? Alikuwa anakula shilingi ngapi? Kwa nini asingemwacha ale alafu akaja akaniambia mimi? Eh? Haukuweza kumfundisha ni nini cha kuweza kufanya? Mke wa meneja ameaibishwa katika hii baa, na situwezi kuruhusu kitu kama hicho.
Ila meneja, mimi nadhani hizo sio tabu zangu. Hizo tabu ungekaa wewe na yeye mkaongea. Mimi siwezi kumwambia kitu chochote. Atakuja hapa meneja, utamwambia wewe mwenyewe. Mi nawezaje kumwambia mtu ambaye ameletwa hapa na bosi? Nawezaje kumfukuza? Si ndo na mimi unataka kibarua kiweze kuisha? Meneja, mimi hii kazi naitegemea. Sina pesa nyingine ya kuweza kulipa, sina pesa nyingine ya kuweza kutumia, sina pesa ya kula. Nitaleta kiburi hapa kazini, alafu nini kitakachoendelea? Meneja, mimi naona uongee naye mwenyewe.
Sasa nimeelewa, kumbe nyinyi mlikuwa mmepanga eh? Kumbe ulikuwa ni mpango wenu, mpango madhubuti kabisa wa kuweza kuniangusha hapa. Na wewe ulivyokuwa mchawi na kichwa chako kama unga wa dengu ambao umepondwa na kukanyagwa na mguu, ndiyo uliyemleta yule mshirikina hapa, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye hana historia ya hapa aweze kujua kwa bosi mkubwa ni wapi. Sasa kwa taarifa yako, maisha yako hapa yatakuwepo yako hatarini kila wakati.
Meneja, huwezi kuendelea kunionea hapa. Kwani mimi nimekufanya nini? Si umuulize huyo msichana mwenyewe nani aliyemleta? Meneja, wakati wa kutunyanyasa umeisha. Sasa hivi tunaweza kwenda kwa bosi sisi wenyewe na tukamwambia ni nini kinachoendelea hapa. Sana sana mimi umekuwa ukinionea kila wakati, lakini kwa sababu Ana anafanya makosa huwezi kumwambia Hana mwenyewe. Unakuja kunifuata na kuniambia mimi. Siwezi kubeba msalaba wa mtu, kila mtu atabeba msalaba wake.
Hivi wewe ni nani unayemtishia namna hiyo? Na wewe umeanza kuota mbawa sasa. Ulikuja hapa makamasi na kutoka, hata kusafisha makamasi vizuri huwezi. Sasa hivi umeanza kuota na kutoka sasa mapembe, unamtishia Don the Master. Umenisahau, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, wewe Casablanca na huyo mwenzako Kibwengo mwizi, nitawaonyesha kwamba mimi ni meneja wa baa. Nitawaonyesha kwamba mimi nina mamlaka. Nitacheza mchezo mnaocheza nyinyi.
Kwa kweli bwana meneja, mimi nimechoka. Unaweza kucheza mchezo wote, hata ukiamua kucheza chakacha, mimi hata sijali. Mimi ili mradi tu usiguse pesa yangu. Maokoto kwanza meneja, maokoto. Kiukweli mama, nilikutana na Antisia. Antisia sio mtu mzuri hata kidogo. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Nini ambacho kinakuonyesha kwamba Antisia sio mtu mzuri? Kwa jinsi nilivyokuwa naongea naye mama, inaonekana kabisa Antisia hajapendezwa mimi kuwepo pale ofisini. Inaonekana pia anko hajamwambia kwamba mimi niko pale ofisini. Yaani alivyokuja na hasira, utasema sijui kitu gani. Akasema naona mmeamua kwa sasa hivi kujileta hapa. Kaongea maneno mengi sana, nikashangaa anatokea wapi tena. Kazi yenyewe ya kujitolea, wala sio kwamba nimeajiriwa. Unajua Antisia anaonekana kabisa apendezwi na wewe hata kidogo. Mwanangu, huo ugomvi wa kwangu mimi na Sia wala hata usikusumbue. Sia namjua, akipata changamoto hana mahali pengine pa kukimbilia. Najua roho yake, na ndiyo maana mume wake hata amekuwa vile kwa upande wake, ni kwa sababu ya Sia na tabia zake. Sia ana tabia za kipekee, hana tabia nzuri hata kidogo.
Ni mbinafsi, hapendezi kuona watu wengine wakiwa wanapata kama yeye. Uoga wake ni kwamba tutakuwa na maisha kama ya kwake. Alafu mama, kwani kile kipindi ambacho Auntie C alikuwa na shida, si wewe ndio uliyemsaidia? Sasa kwa nini anakufanyia hivi? Hata kama umpendi mtu, lakini kuna maneno huwezi kumwambia. Lakini kwa Auntie Sia kwake imekuwa ni kama yani ni jambo la kawaida. Auntie Sia sijui ana matatizo gani. Hata hao wanaokaa kwake nahisi wanapata sana changamoto, kwa sababu ana roho mbaya, ni mtu mbaya, hapendi mtu mwingine kabisa aweze kufanikiwa.
Naona mwajiriwa sana unaingia ofisini. Sikiliza nikwambie wewe, mwenzako hajakwambia kwamba nimekuachisha kazi?
Hebu mwangalie huyu jamani, mmiliki wa ndevu. Umeniachisha kazi we nani? Yaani mimi nimeajiriwa na bosi, unajua vitu gani nimempa? Kama miuno ya uzazi je? Alafu unaniambia tu kirahisi kwamba umeniachisha kazi. We kama nani? Nani amekuweka hapa? Mbona sikuelewi? Unapata usingizi, una mariwenge, una vitu gani? Yaani wewe unaniambia mimi umeniachisha kazi? Joto nililotoka. Eh? Hata feni yenyewe kulikuwa hakuna. Alafu unaniambia nini? Umeniachisha kazi? Eh, wewe unaugua wewe. Hebu mpigie bosi wako.
Hivi wewe, mimi si nilikuomba hicho hicho ambacho ulienda kumpotea bosi ili niweze kukupa kazi hii? Sasa ulifanya nini? Ukanikimbia mimi alafu ukaenda kumpa kile kijizee ambacho hakina kazi yoyote wala kijiwezi kwa chochote. Eh? Sasa sikiliza nikwambie wewe, huo mchezo unaocheza mimi nitaucheza hivyo hivyo, na nikwambie tu hapa utodumu, utaondoka mwenyewe, kwa sababu mimi sitovumilia upumbavu. Yaani mnataka kujidai kwamba yani mimi mnaniweza? Nataka kujidai hivyo?
Jamani, kweli duniani kuna vitu vingi. Sasa kwani wewe unazo? Eh? Yaani nashindwa kuelewa, unajua. Yaani kama unanipandisha sukari hivi, kama unanifanya pressure hivi, kale kajibabu wewe nakwambia kale kajibabu kanaeka eka kama kitu gani? Nitaenda kumwambia ule bosi kwamba unamwambia kajibabu. Ha? Wewe, yaani unataka kunitisha mimi? Kinyago nimekichonga mwenyewe. Na nilijua tu ungekuwa umeniajiri wewe ungekuwa kila siku unanifukuzisha kazi. Siondoki nakwambia. Wewe ndo anza kujipanga virago. Utaondoka na ndevu tu hapa.
Endelea kuleta mdomo, nakwambia endelea kuleta mdomo. Hunijui vizuri. Watu wananiita Don Master. Hawakunipa tu hilo jina kwa sababu nilitakiwa nipewe hilo jina. Wamenipa hilo jina kwa sababu nafaa kuitwa hivyo. Na nakwambia, ipo siku utakaa na kukumbuka hii siku ninayokuambia. Ipo siku utakaa na kuweza kuikumbuka hii siku vizuri. Huna akili hata kidogo wewe, mwenda wazimu. Kwanza niko hapa napoteza kazi na changu doa.
Changu doa gani? Mwenye madoa gani? Changu doa yule mke wako yule aliyekuwa anakuja kula bure hapa. Na kwa taarifa yako, wewe ndo maisha yako ndayafanya yawe mabaya. Sikuogopi kwa chochote kile. Nimetoka kwetu nimeaga vizuri tu. Njaa tulizokuwa nazo na shida tulizokuwa nazo. Yaani wewe sio chochote, sio lolote. Wewe tu ni kama baskeli ya mbao.
Ana mwenyewe anajiweza. Meneja kajidai kavimba, lakini kule kumbe majipu yote yametumbuka. Mwangalie kichwa kilivyomkaa, utasema kibonde maji vile. Sura mbaya imemchachuka kama kitu gani. Meneja kapata wa kwake. Meneja alikuwa anajidai anaekaeka kama kitu gani, lakini leo hii kawa mnyonge kama piritoni, na bado meneja. Shughuli utaipata. Umezoea, umefikiri hao wote kina Casablanca unaweza kuwalipa tarehe hata 120.
Bosi wangu, yule msichana uliyeleta pale amekuwa ni changamoto sana na amekuwa akiwajibu wateja vibaya. Msichana ambaye unamuongelea si ndio huyo ambaye ameongeza maokoto? Maokoto yamezidi kuongezeka. Ama ni msichana gani? Mwanzoni mimi nilijua yule msichana ni mwenda wazimu, lakini siku zinavyozidi kwenda naona yule msichana pale ndo mahali sahihi. Kwanza Doni, wewe unafanya upuuzi pale katika ile baa. Mimi nimeinvest a lot of money na wewe unaleta wanawake vile unavyotaka, umefanya kama baa ni ya kwako. Wakati mwingine mnaleta zinaa katika baa yangu, wateja wenyewe wanakimbia kwa zinaa wanazoziona. Don, sikukukabidhi baa ambayo inakwenda kufa. Mzee wangu, hapana kabisa. Hao watakao kuwa wanakuletea maneno watakuwa wanakuambia maneno ambayo sio hayana ukweli ndani yake. Mzee wangu, mimi nimekuwa nikijitahidi katika ile baa. Yaani wewe ulifanya ile baa mpaka nikaanza kuchukia biashara ya baa. Nikaona kama biashara ya baa sio biashara inaweza kumfanya mtu akaweza kutegemea kipato cha baa.
But unfortunately mwanamke amekuja na amefanya mambo mazuri kwa siku mbili. Sasa kwa nini wewe Doni mimi niendelee kukusikiliza upuzi wako wakati malalamiko yako yanakuja each and every day na hujawahi hata siku moja kujirekebisha? Hebu toka kwenye gari yangu kwanza, toka kwenye gari yangu. Mzee wangu, niende wapi sasa? Uende panda huku mgongoni kwangu, toka kwenye gari yangu uondoke mara moja. Mambo gani haya ya aibu jamani, mambo gani haya? Yaani nakuja kufukuzwa na huyu maiti ya kesho ndio inanifukuza mimi katika hako kagari kake kamkopo. Yaani anasubutu kabisa kwanza kuniletea jeuri. Huyu mzee atajuta katika maisha yake. Amecheza katika mahali ambapo hapachezewi hata kidogo. Yule msichana atanijua vizuri Doni mimi ni nani.
Hebu niambie wewe, umeleta shilingi ngapi katika hizo kazi ambazo unazoendaga za usiku? Maanake mimi nimeshakwambia kaa hapa ufanye kazi za ndani niweze kukulipa muda na wakati wowote ninaokuhitaji uweze kunisaidia katika kile ambacho ninachokihitaji, lakini hata dakika moja uweze kunisikiliza. Unataka uambiwe na nani wewe? Kama shangazi yako anaweza kukuambia kitu na uweze kumsikiliza, maana yake hiyo ni changamoto, tena changamoto kubwa kabisa.
Shangazi yangu jamani, unafikiri shangazi basi nimeanza kulipwa? Shangazi, mimi ninafanya kazi kama nilivyokuambia. Shangazi, mimi sitaki kukulipisha hela wewe eti uanze kunipa hela sijui shangazi ya mimi nakusaidia kazi. Wewe ni shangazi yangu. Najua kabisa shangazi yangu hukuwa na uwezo wa kuweza kutusaidia sisi kama familia yetu. Lakini shangazi, mimi naweza kufanya kazi, na katika hiyo kazi nitakayoifanya shangazi, ndipo nitakapopata pesa ya kutuma nyumbani kwetu. Nikwambie shangazi, huko mamangu unaweza kukutana na mikopo 200 300 hizi.
Kwa hiyo sasa unataka kusema kwamba umeipenda sana kazi ya baa kwa sababu huko unawaona wanaume, unawarukia wanaume vile unavyotaka. Inaonekana huku ndani ulikuwa unazuiwa kuweza kukua karibu na wanaume. Si ndio Ana? Sasa nisikilize nikwambie, kuna mambo ambayo yanaendelea. Nikiweza kukamilisha mambo yangu, utaondoka katika hii nyumba kwa sababu sitokuhitaji, na hichi chumba kitatumika na mfanyakazi. Kama wewe unaona huna umuhimu wa kukaa hapa.
Sawa shangazi, mi sina shida. Kama umeamua kunifukuza shangazi, sasa mi niseme nini? Wewe shangazi, wewe utaamua vile utakavyoamua. Hebu nisubirie kwanza nipokee mshahara wa kwanza, nione utamu wa mshahara ukoje. Nianze kunyonya kwa mrija, nianze kufanya nini? Shangazi, baa kuna raha. Baa nakula vizuri. Baa shangazi nakunywa. Nikitaka mpombe pia, nataka nianze kujifunza, nianze kunywa pombe. Nasikia ukilewa matatizo yote yanaisha. Shangazi, unaweza ukanifukuza nikishapata pesa, lakini sasa hivi shangazi, kwa kweli sina chochote mfukoni mbona?
Usinipangie ni wakati gani wa kuweza kukufukuza wewe nyangumi maji. Nitakufukuza wakati wowote ninaotaka. Punda mwenye kichwa cha boksi wewe.
Ndugu yangu, umekuwa msiri kama kitu gani nakwambia. Mbona ukutoa haya maneno hukuniambia tokea mapema? Yaani kumbe wewe na kaka Robert kuna mambo yanaendelea alafu mimi siyajui.
Mambo gani tena Hana? Mbona mimi sikuelewi? Ana, umekuja kuniona hapa shuleni yani kuja kuniambia tu maneno hayo?
Zangu, kukwambia maneno haya na kukwambia kilichonileta. Kuna ndugu yako huyo anakuja. Yuko kama paka mwizi. Huyo ndugu yako nakwambia anasambaza maneno kwamba wewe mama yako sijui wachawi, sijui kitu gani. Huyo ndugu yako sijui anataka sijui tuanze sijui kuambiwa kwamba nyinyi wachawi tukae mbali na nyinyi sijui vitu gani. Nakwambia basi mambo udambu udambu wa kutosha. Ndugu yako nimempaka yule. Nimempaka nakwambia, yani kama siagi, kaloa siagi kila mahali. Hakuna sehemu inayoonekana bila siagi. Kwa sababu nimempaka, nimemwambia kweli wewe uliolewa na Robert siku nyingi kitambo, kwa sababu kama kuchelewa shachelewa, kama uchawi kashalogeka ka Robert.
Huyo atakuwa ni Mansuni. Mansuni anipendi hata kidogo, na anafanya kitu chochote kile aweze kuniona maisha yangu yanaharibika. Sitomwacha haribu maisha yangu kwa sasa. Ni lazima nitakutana naye, nimwambie nayotaka kumwambia, kwa sababu anawezaje kutoka nyumbani kwao na kwenda nyumbani kwa kina Robert? Hebu ashumu labda angekutana na mama yake Robert, mambo yangekuwaje pale? Maana yake si kwamba ananitafutia mimi matatizo. Kwa nini sijui ndugu wengine wanakopo namna hii? Hapendi kabisa kumuona mwenzake akiwa amefanikiwa, wakati mimi nikifanikiwa na uwezo wa kumsaidia na yeye.
Wewe ndio una moyo huo. Amsaidie nani? Wewe unaona yule anaweza kumsaidia mtu? Kwa sababu alivyokuja tu na kile kiwigi chake kilivyokakamaa, kinaonekana hata mafuta kijala. Ndugu yangu, kuwa makini. Kumbe ndugu yako yule. Hey, jamani nyinyi ndugu wabaya, lakini mimi sishangai. Unamwona shangazi yangu anavyoniendesha? Yaani leo kanifanya mimi fanya kazi. Hawezi hata kunisaidia kitu chochote. Basi nikatafuta kazi ya baa.
Mwenyewe anapiga kelele, anafikiri kwamba ananitishia. Kumbe mwenyewe najua ananihitaji kweli. Nioshe vyombo. Shangazi ule mikucha mirefu ile ataweza kuosha vyombo saa ngapi? Yule mtoto wake ndo kama ambulance ya hospitali, tena hospitali ambayo haina hata mapumziko. Hakuna chochote anachokijua. Wasiponihitaji mimi nini?
Yaani Hana, wewe uachagi vituko hata dakika moja. Hujabadilika, uko vile vile kila wakati. Hana, mimi kwa kweli huyu ndugu yangu hanipendi na wala hanitaki kitu chochote chema. Yaani ananiona kama vile kila kitu ninachokifanya anataka kukiharibu. Waliharibu maisha yetu hapo mwanzoni, lakini sitowaachia waweze kuharibu maisha yangu tena, kwa sababu mwenye nguvu ya kuweza kupambana nao ni mimi peke yangu. Wala sitomwambia mamangu kumuumiza roho. Nakushukuru sana rafiki yangu, lakini na wewe uwe makini, kazi za baa tena.
Sasa ndugu yangu, kwani mimi nimesoma mpaka nikafanya kazi za maofisini? Ndugu yangu mimi sijasoma sio chochote. Hilo darasa la nne lenyewe ekaeka. Nikipewa hesabu hivi nasikia kizunguzungu, mara naanguka, kidogo nizimie nife. Sasa nini? Nikaanza kujitesa. Kazi za bando zinazonifaa ndugu yangu, kule nakula na kunywa, na bado kidogo nitaanza kujifunza pombe. Nataka nilewe. Eh? Ndo mahali penyewe pa kuanza kuenjoy maisha wewe.